Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 24 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika mnyukano uchaguzi wa serikali za mitaa, matumizi ya hundi ndiyo yanakaribia mwisho, polisi mstaafu aliyojijengea kaburi aja na mapya, simanzi wanakwaya wakiagwa da kaya milioni 1.2 wapata bima bure ya afya kwa wote. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo limeandika Tanzania kunufaika miradi ya trilioni 49, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Mamia waaga wanakwaya waliokufa ajalini, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Muhimbili yaja na mtambo unaotibu magonjwa 10, habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. SMZ kuongeza bajeti miundombinu elimu, NMB UDSM kushirikiana utafiti akili mnemba, magari binafsi yatumia njia za mwendo kasi, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Ruzuku chanjo ya mifugo ukombozi kwa wafugaji, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe limeandika Chadema yaguna, habari kwa undani zaidi. Wanaoishi na selimundu wataka upimaji kabla ya ndoa. Simanzi miili wanakwaya watano KKKT ikiagwa. Gamondi atambia ubora wa Yanga, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limesema tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia, Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele cha siku ya watu wenye ulemavu duniani. Balozi Chana aishukuru UNDP kufadhili miradi ya uhifadhi. Naibu Spika apongeza juhudi za kusaidia sekta ya afya. Gazeti la Uhuru ukweli daima limesema Rais Mwinyi aing'arisha sekta ya ujenzi Zanzibar. Pinda awapa neno la uchaguzi wananchi Botswana Oktoba 30. Imeandika hivi gazeti la Uhuru kweli daima. Haki za wenye ulemavu zapewa kipaumbele Zanzibar. Dr. Mpango afunguka uwezo nishati joto ardhi. Serikali kuigeukia Tazara. Habari inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Dira ya Mtanzania imeandika Dr. Mpango ataka Afrika kuunganisha nguvu uendelezaji wa joto ardhi, Tanzania kujifunza teknolojia ya magari ya umeme Singapore. Nyambari Nyangwine Foundation kugawa vitabu milioni 100 kwa shule za sekondari. Gazeti la Mwanahabari limeandika Dr. Mpango akaribisha uwekezaji joto ardhi Tanzania. Waziri wa uchukuzi kuangazia ukuaji uchumi. Waziri Mkenda asifu kazi ya TIRA, ataka waendelee kuvutia. Ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Wasichana wana uwezo, nguvu kushika fursa za nafasi za uongozi, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika Afrika yaamua kwenda pamoja kuendeleza joto ardhi. Rukwa Morogoro zaongoza kwa ulaghai wa simu za mkononi TCRA. Dr. Ndumbaro bodi ya filamu kuandaa filamu 5 za kimkakati, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti la Wamachinga limeandika Mpango akaribisha wawekezaji, mkakati ujenzi daraja la Jangwani, Rais Dr. Samia apongezwa kila kona. Profesa Mbarawa, tunaangazia ukuaji wa uchumi sekta ya ndege, reli na bandari. Mdomo ulivyomponza Gachagua kuondolewa madarakani, imeandika hivi pia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Gazeti la Tanzania Leo limeandika Samia aweka rekodi utalii, bunge la Marekani la kubali falsafa ya 4R. Fikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo.